Kasongo ni muongo, si muongo? Kasongo ni muongo, si muongo? Wewe Kasongo, nimeona umeenda kwa Waluhya, unaenda kwa Wajaluo kutukana Riggy G. Jana ulikuwa Thika, ulikuwa Juja. Kama wewe ni mwanaume, kwa nini hukuongea mambo ya Riggy G ukiwa hapa mlimani? Harambee! Harambee! Mimi Kasongo nakwambia wewe Kasongo, kama wewe ni mwanaume kamili, kuja hapa Kirinyaga, hapa mlimani, utusi Rigathi Gachagua, kiongozi wa mlima Kenya, utajua hujui. Harambee! Harambee! Wewe Kasongo ni muoga. Ukitaka kutusi Riggy G unaenda kwa Wajaluo, ukitaka kutusi Riggy G unaenda kwa Waluhya. Kama wewe umejipima, umefikisha kilo ya mwanaume kamili, kuja hapa mlimani, hapa Kirinyaga, umutusi Riggy G hapa nyumbani kwao. Harambee! Harambee! Arathiĩ kũnumĩra kwa Jaluo, agathiĩ kũnuma kwa Baruhia, okorwo nĩ mũndũrũme mũruu oke anumĩra gũkũ Karumande, gũkũ Kirinyaga, nĩgetha onane na andũ aitũ. Harambee! Mimi niulize, huyu Kasongo anaenda kunitukana kwa Wajaluo ati kusema mimi ni mkabila na watu ya mlima Kenya ni wakabila. Wewe Ruto, tukikuchagua, kwani jina yako ilikuwa Kamau? Ilikuwa Njoroge? Ilikuwa Duati? Si wewe ulikuwa Samuel Kipchirchir Arap Ruto? Tukikuchagua tulijua wewe ni Mkalenjin na tukakupatia kura zetu na tulijua wewe hapana Mkikuyu. Saa hii unatukana Wakikuyu, unaita wakabila. Nataka nikwambie William Kipchirchir Arap Ruto, mimi Riggy G nikiwa nyumbani hapa Kirinyaga, nikiwa mtoto ya Maumau, nakwambia leo mchana ukipata 5% ya kura hapa mlimani, Riggy G hapana mwanaume. Harambee! Harambee! Huyu Kasongo nimefinya yeye, analia kama panya imeshikwa na mtego, amechanganyikiwa, amesahau mambo ya Kenya, anaongea mambo ya familia, anaingilia familia ya Gachagua. Alijaribu kugawanya mlima, nikamkataza. Sasa ameshindwa kugawanya mlima, anafikiria atagawanya familia ya Gachagua. Wewe William Ruto, wewe hapana chief, hapana mzee ya mtaa, hapana wa familia ya Gachagua. Wewe uko na familia yenu ya Kalenjin, kwenda ongea mambo ya familia yenu, hapana ingilia familia yako hapa mlimani. Harambee! Harambee! Umeona rais amechanganyikiwa, amesahau mambo ya masomo, amesahau mambo ya matibabu, amesahau mambo ya deni, anaanza kuingilia maneno ya family. Ati anasema ati kuna kiongozi ati ng'ombe yake iliuawa na kupe. Hiyo ni ujinga, ni utoto kwa rais wa Jamhuri ya Kenya kuongea maneno ambayo haina haja. Harambee! Huyu Ruto ameshindwa na kazi kama rais ya Jamhuri ya Kenya. Sasa anatafuta kazi ya mzee wa mitaa ya kutatua shida kwa mafamilia. Wewe Kasongo, tunakwambia next year tarehe 10 mwezi wa 8 tutaamuka mapema tukupeleke nyumbani. Harambee! Aende asiende? Aende asiende? Huyu Ruto jana anauliza huko Thika ati katikati yake na upinzani.